Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu msisitizo unaoendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya wafanyabiashara wasio rasmi kwa maana ya wamachinga. Nimefarijika sana kuona kundi hili la wafanyabiashara kwa mara ya kwanza ushiriki wao umezingatiwa katika maonyesho haya. Nimefahamishwa kuwa ufanisi wa maboresho haya ya maonyesho haya umechangiwa pia na wadhamini wetu mbalimbali wakiwemo Benki ya Taifa ya Biashara NBC, kampuni ya simu ya mkononi Vodacom, shirika la utangazaji TBC, kampuni ya simu Tanzania TTCL Corporation, benki ya CRDB, mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima Tanzania TIRA, shirika la bima la taifa NIC, shirika la magazeti la serikali TSN, kampuni ya Kingsland, TANESCO, Azania Group of Companies, Africa Magic Group, Times FM, EFM, ETV na Upendo Radio, TBL, Coca-Cola Kwanza, Uhuru Media Group, Fragrant World Company Limited, Waja General Enterprise na Tanzania Forest Service TFS. Nimefarijika sana kuona namna ambavyo wizara zetu hizi mbili zinavyoendelea kushirikiana. Sote tumekuwa mashahidi. Punde tu Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo ya uundwaji wa bodi hii ya TanTrade ambayo imeshirikisha pande zote mbili. Hivyo nizielekeze wizara hizi na taasisi zake kuhakikisha zinaendelea kutatua changamoto zinazowakabili wazalishaji na wafanyabiashara wa pande zote mbili ili kujenga ushindani katika ngazi ya uzalishaji na kuwawezesha kufikia masoko yenye ushindani ndani na nje ya nchi. Nitoe rai kwa vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu na vyuo vya mafunzo mbalimbali kufanya tathmini ya kina ya mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia ujuzi na maarifa yanayohitajika katika sekta zote nchini ili viweze kuzalisha mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia maendeleo ya viwanda nchini. Jitihada hizo zilenge kutatua tatizo la ajira na kuwapunguzia gharama kwenye viwanda na wawekezaji kwa kuhakikisha wanapatikana wafanyakazi wenye sifa stahiki. Fursa hii inafungua milango ya kupanua masoko ya ndani na nje ya nchi katika tasnia ya sanaa, utamaduni na ubunifu, ikizingatia kuwa tasnia hii inatoa fursa kubwa ya ajira hususan kwa vijana na wanawake nchini. Nitoe wito kwa taasisi zote zinazosimamia sekta hii nchini kuhakikisha kuwa haki za wadau zinalindwa ipasavyo. Nimefarijika sana kuona namna ambavyo wizara zetu hizi mbili zinavyoendelea kushirikiana. Sote tumekuwa mashahidi. Punde tu Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo ya uundwaji wa bodi hii ya TanTrade ambayo imeshirikisha pande zote mbili. Hivyo nizielekeze wizara hizi na taasisi zake kuhakikisha zinaendelea kutatua changamoto zinazowakabili wazalishaji na wafanyabiashara wa pande zote mbili ili kujenga ushindani katika ngazi ya uzalishaji na kuwawezesha kufikia masoko yenye ushindani ndani na nje ya nchi. Maonyesho ya Dubai ambayo nadhani yatafanyika siku za mbeleni, ameeleza kwamba ni vyema tukenda tukapeleka bidhaa za Tanzania, lakini lazima tuendelee kujipanga vyema, na mimi naamini tunao uwezo wa kupeleka bidhaa nzuri kutoka Tanzania na tukaweza kusimamia masoko haya kwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu na wajasiriamali wetu wanaweza kukidhi mahitaji hayo bila matatizo yoyote. Naomba nitamke kuwa maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam ya mwaka 2021 nimeyafunga rasmi leo tarehe 13 Julai 2021. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wafanyabiashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.